Kwa kututembelea leo. Hii ndio kwa mara ya kwanza kama ulivyomsikia mwenyekiti, kwa nafasi zako wewe kwenda juu kufika Navanga. Na inaonyesha taswira kama wananchi wana imani sasa hivi kwa hili jambo lina ukweli ndani yake. Lakini pia nishukuru serikali yangu sikivu kwa kusikia kilio chetu kwa muda mwingi sana kwa hoja hii ya maji. Kwa angalau leo tunatumaini kuwa tuna mafanikio yanakuja mbele yetu. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, jiografia ya Navanga ni uwanda wa pwani. Hapa tulipo ni kilomita kadhaa kwenda pwani kama 6 hivi, kwenda pwani tena Mongomongo, kilomita kadhaa kwenda pwani tena shuka kama 7 au 8. Lakini pia hapa sisi tuko tunagamana na manispaa. Lakini pia manispaa ndiko tunakotegemea leo, kwa walikotokea ndo tunakotaka kupata hayo maji. Mheshimiwa Waziri, Navanga toka tumpata uhuru yashakuja kutafutwa sana maji kama Navanga. Lakini mwisho wa siku walikuwa wanafeli kutokana na jiografia ya eneo letu. Kwa uwanda wetu kwa ufupi, ni uwanda ambao maji ya kutoboa kwenye eneo letu kwanza ni ugumu. Kama hata kwa machungu, basi atakuwa kwa mbali sana na kipimo kinachohitajika pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa hoja hii, kwa jiografia hii ambayo inasababisha maji kutokupatikana kwetu, ndio kisa sisi tukaona bora tuwaambieni nyinyi wenzetu mfanye liwezekanalo. Wananchi kwa ujumla wakatoa malalamiko yao kwa maji yatakayopatikana Navanga ni lazima yawe kutoka na sehemu nyingine kuja Navanga. Vinginevyo vitu vyote tumefeli.
Ahmadi Nachuli. Jambo la maji ni jambo kubwa sana. Maji ni uhai. Leo hii wote tupo hapa kutokana na uhai kupitia maji pia. Mnaona mlivyopendeza kwa sababu nguo zenu zinafuliwa kupitia maji. Mimi mnaniona nilivyo hivi, sijapata maji ya kufulia hizi nguo. Ingawa natoka shamba, lakini sio mtu kwamba ukilima ndo lazima uwe hivi. Ila maji shida. Tunahitaji swala la maji hapa Navanga mlifanyie kazi sana, kwa sababu ahadi ni nyingi sana na zimepita nyingi sana, miaka mingi tangia nimepata akili hii, nadhani mkutano zaidi ya 20. Swala la maji, swala la maji. Wakija viongozi wa kitaifa, wa mkoa, swala la maji linazungumziwa.
Naitwa Hassan Yusuf Msinja, mkazi wa Navanga Mongomongo. Kwa hiyo jambo la kwanza mimi nashukuru Mama Samia. Naelewa wazi kwamba ni kweli mama ana ndio mwenye huruma kuliko mwanamume. Mpaka sasa hivi hata leo waziri nakushukuru vile vile, wala sikutegemea, na sote tu hatukutegemea kama Navanga anaweza kufika waziri, lakini shukurani hizo hizo zinarudi kwa Nape ndugu yetu, tunamshukuru, ana huruma sana. Kama kuna mengine huko hayo usiyachukue, Nape ana huruma sana, na kama ilikuwa hana huruma nyinyi msingefika, ngepiga bla tu huko. Kwa hiyo mimi naomba kwamba Navanga nilikofika unatolewa salamu Mama Samia, ahadi yako ile isirudi nyuma ya kuwatoa ndoo wanawake wenzio kichwani.
Taratibu zinaendelea kuona kwamba kile chanzo ambacho kina maji ya kutosha, maji mazuri ya baridi yasiyo na chumvi pale Sinde, yale maji yaweze kufika Navanga. RUWASA oye! Kama ambavyo serikali imeendelea kuwa inatafuta njia mbadala za kutatua matatizo mbalimbali. Nimefika huku nikasema naona REA imefanya kazi nzuri sana, umeme upo, si ndio? Sasa haya mambo serikali inakuwa ikifanya awamu kwa awamu. Awamu ile ilipelekea kwamba hebu tuliondoe giza, giza limeondoka, tuna nuru usiku na mchana. Mchana Mungu anafanya yake, usiku elimu ya wanadamu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na yenyewe inaendelea kumulika Navanga. Sasa hivi serikali, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Maji Samia oye! Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mama maji. Amesema atahakikisha katika kipindi hiki cha utawala wake wakina mama kubeba ndoo vichwani itakwenda kubaki kuwa ni historia. Vijana wetu kuhangaika kutwa nzima itabaki kuwa historia, kwenda kutafuta maji mahala mbali sana. Mheshimiwa Rais Ameendelea kutuwezesha sisi Wizara ya Maji, tumekuwa tukipatiwa fedha kila inapopatikana anakumbuka maji, kila akitafuta anakotafuta kwa uwezo wake anakumbuka maji. Hivyo mimi ni salamu nilizowaletea baada ya mazungumzo mengi na mheshimiwa mbunge wenu, na tumshukuru bwana kaka hapa, mheshimiwa diwani, naye amekuwa na mahusiano mazuri na mbunge, ndio maana panakuwa na kamba inayokamilika. Hapa diwani analeta kule, kilio kikubwa Navanga ni maji. Akimwelekeza mheshimiwa Nape, Nape amekuwa akifika wizarani kwetu, amekaa na katibu mkuu, amekaa na waziri, amekaa na uongozi pale, na ameongea na mimi hata leo asubuhi. Ameniendelea kuniomba, mheshimiwa, tafadhali tafadhali, chonde chonde Navanga maji. Nimesema mheshimiwa, hii safari ya kwako. Nimefahamu yeye anaenda Dodoma kwa ajili ya vikao vya kamati muhimu, lakini nikasema mimi wajibu wangu ni kuja huku kuiangalia hali halisi, lakini vile vile kuwaletea salamu maalumu za mbunge, lakini vile vile salamu maalumu za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kuwa na subira. Tulikotoka ni mbali, tunakokwenda ni karibu. Tunaelekea kufika muda wa kutatua tatizo la maji hapa Navanga. Muda sio mrefu, siku za hivi usoni, tunatarajia tutaleta fedha ili hii kazi ianze mara moja. Manunuzi ya vifaa vya kazi kwa ajili ya huu mradi, kwa sababu ni mkubwa, ni kilomita zaidi ya 80, si ndio meneja? Ni kilomita zaidi ya 80 kufika huku jamani, sio kazi ya kitoto, ni kazi kubwa. Hivyo kutakuwa na ulazaji wa mabomba makubwa kutoka pale kwenye chanzo kuja huku Navanga. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mtuombee usalama sisi viongozi wenu, lakini vile vile kubwa tumuombee sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye dhamira ya dhati ya moyo wake ni kuona maji kwenye hii nchi yanakwenda kuwafikia wananchi wote. Haijalishi unakaa kijiji cha ndani kiasi gani kutoka barabara kuu. Kwa hiyo tukishamwombea Mheshimiwa Rais, tuendelee kuikumbuka Wizara ya Maji. Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso ni kijana ambaye anachapa kazi usiku na mchana, tumuombee afya njema. Lakini vile vile tuendelee kumkumbuka Mheshimiwa mbunge wetu kaka Nape. Nape anafanya kazi iliyotukuka. Mna bahati sana wanamtama, mna bahati kubwa wananavanga, mna kijana ambaye anawakilisha vizuri. Muombeeni afya ili aendelee kuwasemea na mengine. Hili la maji mimi nasema amemaliza, kwa sababu kilichobaki ni utekelezaji wa sisi wizara. Kwa hiyo mtuombee, mumuombee mama namna ambavyo anaendelea kutafuta vyanzo mbalimbali vya fedha, basi tupate fedha nyingi, kwa sababu mradi huu ni mradi mkubwa, mradi wenye thamani kubwa, unakwenda kutumia karibia bilioni 7. Mnazijua bilioni 7? Bilioni 7, sawa ndugu zangu, eh? Ni hela nyingi, lakini kwa Mama Samia hilo ni swala liko ndani ya uwezo. Mama Samia oye! Oye!